Uongozi wa Yanga umeweka wazi kwamba mechi zao tano ambazo zimebaki sawa na dakika 450 watapambana kushinda ili kupata pointi 3 zitakazowapa jumla ya pointi 15. Mechi zao ambazo zimebaki kwa sasa baada ya kucheza mechi 29 ni Juni 17 dhidi ya Ruvu Shooting, Juni 20 dhidi ya Mwadui, Julai 3 dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Julai 14 dhidi ya Ihefu na kigongo chao cha mwisho ni Julai 18 dhidi ya Dodoma Jiji. Akizungumza na Extra Online TV, ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli amesema kuwa wanahitaji pointi 3 katika kila mechi kwa kuwa wanajua umuhimu wa pointi hizo na nia yao ni kufikia malengo yao ya kutoa ubingwa. Hatujakata tamaa kuhusu ubingwa kwani tuna mechi 5 mkononi. Katika hizo mechi 5 tumepanga kushinda zote, kisha baada ya ligi kukamilika hapo tutajua kwamba tumevuna nini na tunastahili kupata nini. Hawa wanaongeza ligi, kumbuko kwamba wana viporo. Sasa wakimaliza kucheza hizo mechi kisha tukiwa nao tumecheza mechi sawa, itafahamika tu mwisho wa ligi, alisema Hassan Bumbuli wakati akizungumza na Extra Online TV, akiwa anamaanisha kwamba Wekundu wa Msimbazi Simba wao wana viporo tu kwa sasa hivi. Ina maana wakishamaliza kucheza hivyo viporo vyao wanaweza kujua kwamba kati ya Yanga au Simba ni wapi watakuwa nafasi ya kwanza katika msimamo wa ligi. Lakini kumbukwe vinara wa ligi ni Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa na pointi 67 baada ya kucheza mechi 27 na Yanga wamecheza mechi 29 wana pointi 61, ikiwa na maana wamepishana tu kwa michezo miwili, ambapo Wekundu wa Msimbazi wamecheza mechi 27 lakini Yanga wamecheza mechi 29, ambapo hapo kuna tofauti tu michezo miwili. Ndio maana Hassan Bumbuli anasema kwamba wana viporo, akiwa na maana Wekundu wa Msimbazi wakishacheza hizo michezo miwili watakuwa wote wamelingana katika mechi ambazo tayari watakuwa wamezicheza. Lakini kwa sasa hivi hatuwezi kusema kwamba bingwa ni nani kati ya Simba au Yanga, wakiwa na maana kwamba wana uhakika kupata pointi zote hizo 15 baada ya hiyo michezo yao mitano ambayo wamekwisha kubakisha, kama hapo awali nilipokujuza kwamba wana mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, wana mchezo dhidi ya Mwadui, wana mchezo dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia na Ihefu. Katika michezo yote hiyo ambayo watacheza wakimalizia kabisa ile Julai 18 na Dodoma Jiji, wana uhakika kupata pointi 15 ambazo zitawasaidia labda katika msimamo wa ligi wakatwaa ubingwa, au Wekundu wa Msimbazi Simba katika michezo waliokwisha kubakisha wana uwezo wa kucheza vizuri kwa ajili ya kutwaa na wao ubingwa. Maoni yako ni yapi? Mtazamo wako ni upi kuhusiana na hichi ambacho anakisema Hassan Bumbuli baada ya kuhesabu michezo waliokwisha kubakisha na kuweka tafsiri yake kwamba wakipata hizo alama 15 mwisho wa siku ndio itagundulika ni nani mshindi, au baada ya Wekundu wa Msimbazi Simba kumaliza viporo vyao walivyovibakisha ni nani ataibuka mshindi katika michezo ambayo imekwisha kukamilika. Baada ya hapo basi sisi wote tutashuhudia ni nani ambaye atatoa hilo bingwa na ni nani ambaye atashika nafasi ya pili. Cha msingi tuandikie maoni yako, sisi tutapitana muda wote wakati wote kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali. Lakini kama bado hujasubscribe, niseme na kuomba sana ufanye hivyo kwa ajili ya kuendelea kuzipata taarifa zetu. Lakini kama umekwisha kusubscribe, niseme shukrani sana, endelea kutufuatilia Extra Online TV.